Ambiwa aya twende tetema, oh mama tetema, tipwa tipwa tetema, oh mama tetema. Ebane, mzigo huu ulitoka rasmi, video yake naiongelea ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2019, na naona ngoma hiyo inakwenda kuzaliwa upya kama hii inayokwenda kwa jina la Mama Tetema ya kwake Maluma akiwa na RAYVANNY, itapita mule mule ambamo Tetema yenyewe OG ilipita, njia zile zile. Unajua Tetema yenyewe ni ngoma ambayo ilienda duniani yenyewe kama ilikuwa na miguu vile, bila kung'ang'aniza, bila kutumia nguvu kubwa, ikajikuta inapenya duniani kwa sababu ni muziki ambao watu wengi sana duniani wanaupenda. That's why Diamond Platnumz akienda kupiga sijui show Guinea Conakry sijui wapi, akipiga tu Tetema basi unaona vibe linakuwa kama lote, sio la nchi hiyo. Na hii ngoma inatufundisha kitu kimoja kizito sana, muziki sio lugha. Ngoja ni tu niwaambie ukweli, muziki jamani sio lugha. Nadhani haya pia tunayashuhudia kwa ndugu zetu kutokea huko nchini Nigeria, huwa wanachanganya Kiingereza na Kiigbo, lakini ngoma zinaenda kweli kweli. Tunayashuhudia pia kwa ndugu zetu tuseme wa South Africa, wanapiga ngoma zao lakini ngoma zinaenda duniani. Ngoma kama Jerusalema ya kwake Master KG akiwa na Nomcebo Zikode, waliimba kwa lugha yao huko, lakini ngoma ikatembea duniani kote. Muziki sio lugha peke yake. Tunaweza tukasema lugha inachangia asilimia kama 10 tu hivi, inaweza ikachangia asilimia 10 peke yake za ngoma kupenya kimataifa zaidi. So usifikirie ukiimba Kiingereza basi ngoma yako ndo itapenya international. Muziki wenyewe una tabia ya kuongea, hata kama lugha uielewi unaweza kujikuta unaipenda ngoma. Kuna watu wengi sana wanapenda ngoma za Kiingereza na wajui hata kusema yes no. So muziki wenyewe una tabia ya kuongea kwenye sikio la msikilizaji. Ngoma kama Tetema ilienda yenyewe duniani na watu wengi wakaipenda, na kwa mara ya kwanza kabisa Maluma alipoisikiliza akavutiwa nayo. Na by the way ni ngoma ambayo nadhani wasanii wengi sana wa Kilatini wakisikiliza lazima wataipenda. Na nadhani wengi walikuwa wanatamani kufanya na RAYVANNY. Msanii kama Pitbull naona amefanya na RAYVANNY, naye pia alikuwa anafanya hizi Latin music, anafanya hizi Latin music, na walifanya Tetema remix akiwa na Pato Ranking pamoja na wengine ambao walikuwepo kwenye ile remix. Alikuwepo pia Mohombi, alikuwepo John, alikuwepo Diamond pia. Lakini hiyo hiyo Tetema ikafanyiwa remix na akiwepo Pato Ranking pia na RAYVANNY. So ilipenya kimataifa sana mpaka watu wakawa wanataka kuingizwa mule ndani. This time around imemfikia mtu mzima mwenyewe, naye anaitwa Maluma. Pointi niliyokuja hapa kukujuza, najua watu wengi tunasubiria tarehe 11 tuone mzigo utakuwaje, ni kwamba naiona Tetema ikiwa ngoma kubwa sana duniani. Naiona Mama Tetema, cause hii ya Maluma akiwa na RAYVANNY inaitwa au imepewa jina la Mama Tetema. Naiona kabisa ikienda kuwa ngoma kubwa sana duniani, na huenda RAYVANNY anaweza kutoboa duniani kote kama ambavyo Tems ametoka kupitia ngoma ya Essence. RAYVANNY naona kabisa anakwenda kuwa msanii mkubwa duniani kupitia ngoma hii inakwenda kwa jina la Mama Tetema, kutokana na nguvu ambayo Maluma mwenyewe ameamua kuingia nayo na kwenye ngoma hiyo. Unajua Mwamba anaisupport kwa asilimia kama zote hivi, anapost mara kwa mara, lakini pia vituo vikubwa duniani, mfano kituo cha MTV wameingia kwa miguu yote kuisupport ngoma hiyo inakwenda kwa jina la Mama Tetema ya kwake Maluma akiwa na RAYVANNY. So namuona kabisa RAYVANNY akizaliwa upya na kuwa mwanamuziki mkubwa duniani. Hii inanikumbusha ngoma moja inaitwa Despacito, ni Latin music pia. Nadhani wale wahenga wenzangu watakuwa wanaikumbuka vizuri. Despacito ya kwake Luis Fonsi ilifanya vizuri sana duniani, ilikuwa ni ngoma ya Kilatin. Na hii pia jamani, Tetema inaenda kubadilishwa na kuwa ngoma ya Kilatin. So tegemea kabisa mzigo huo kufanya maajabu. Cause mashabiki wa muziki wa Kilatini duniani ni wengi sana. Ndio maana unaonaga namba za wajamaa wanaofanya muziki wa Kilatini kwenye digital platforms ni kubwa kweli kweli. Mfano ile Despacito ya Luis Fonsi ina zaidi ya views bilioni 7.6. Can you imagine? Zaidi ya views ya watazamaji bilioni 7.6 kwenye mtandao wa YouTube. Baada ya kufanya vizuri, msanii kama Bieber pia akaingia kufanya remix na wengine ambao waliingia baadaye. So naiona kabisa hii Mama Tetema Ikifikia level hizo, hata kama haitafikia level hizo kubwa, lakini niaminini mimi itafanya maajabu makubwa sana duniani kutokana na nguvu ambayo Maluma ameipa, na kwa mara ya kwanza ataenda kuiperform. So RAYVANNY atasikika kwenye tuzo za MTV Europe Music Awards. Sherehe za tuzo zitakazofanyika itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 11. Mwezi huu wa 11 itakuwa siku ya Jumapili mwaka 2021. So mwamba ameamua kuingia kwa miguu yote miwili, na usifikiri ameingia kizembe, anajua kabisa mzigo huo utafanya makubwa duniani. So kitu ambacho nakiona hapa jamani ni ngoma hiyo kufanya makubwa duniani. Maluma kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo amepost hizi ni picha, so inaonyesha kabisa na video tayari wameshoot, ikionyesha hii ni picha ya kwanza inaonyesha warembo wakiwa wamevalia zile bukta, ukiunganisha maneno yanayosomeka kwenye zile, sio bukta kumradhi, ni vipensi tuvite hivyo, right? Kwenye zile pensi zao ni Mama Tetema. Title ya ngoma inakwenda kwa jina la Mama Tetema, so nao pia wamevaa Mama Tetema, tipo tipo tetema. Jamani, RAYVANNY ndo hivyo tena, sio mwenzetu, anakwenda kutoboa. Alafu picha ya pili ni hii inamuonyesha Maluma mwenyewe. Picha ya tatu ni hii inamuonyesha Maluma akisakata Tetema yenyewe. Jamani, tegemeeni hii ngoma kuwa kubwa duniani. Picha nyingine ni hii. Picha nyingine ni inamuonyesha huyu mrembo, inaonekana dhahiri kabisa kwamba ni modo au ni video vixen ndani ya hiyo video ya Mama Tetema ya kwake Maluma akiwa na RAYVANNY. Tanzania pamoja na Colombia wamekutana. Mwamba anatuwakilisha vizuri sana wana East Africa, anawakilisha vizuri muziki wa East Africa duniani. Naona wataalamu wa mambo all the way kutoka East Africa wamevamia akaunti ya Maluma na kumsapoti kweli kweli. So jamani, nimeamua kuwajuza tu kwamba naiona ngoma hiyo ya kwake Maluma na RAYVANNY ya Mama Tetema ikifanya vizuri duniani, na hii nimewaambia kwamba imenikumbusha miaka kama 4 hivi nyuma baada ya ngoma ya Despacito kutoka ikafanya vizuri sana duniani. Wale watu ambao wanafahamu muziki wanalijua hilo. So tegemea ngoma hii kufanya vizuri duniani kote, na RAYVANNY anaweza kwenda kutambulika duniani kote kupitia ngoma hii ya Mama Tetema featuring Maluma. Hii ni kwa sababu mashabiki wa muziki wa Kilatin ni wengi sana duniani na wasanii ambao wanafanya muziki huo pia ni wengi sana duniani. Msanii kama Shakira pia kama ulivyofahamu anafanya muziki wa Kilatin, na uwezi amini huyu mwamba anayekwenda kwa jina la Maluma alishawahi kufanya ngoma na Shakira, mzigo ulikuwa unaitwa Chantage. I don't know kama nimetamka sawa, mimi sifahamu hiyo lugha, lakini ngoma hiyo ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube ina zaidi ya views bilioni 2, sio milioni, yani tunaongelea mabilioni, bilioni 2.67. So kutokana na promotion ambayo Maluma ameamua kuipa ngoma hii, tegemea ngoma hii kufanya vizuri duniani kote. Naomba nisiwe mwongeaji sana, nataka kujua wewe unaisubiria kwa hamu kiasi gani ngoma hii inayokwenda kwa jina la Mama Tetema ya kwake Maluma akiwa na Vanny Boy RAYVANNY all the way kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Ngoma inakwenda kutoka rasmi tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, lakini Maluma ataiperform kwa mara ya kwanza kwenye sherehe za utolewaji wa tuzo za MTV Europe Music Awards. Diamond sijui atakuwepo, sijui atasubiria tuzo yake huko East Africa kama atachukua, lakini I don't know, au ataenda kule. Kama ataenda basi naye pia atashuhudia Maluma akiperform kwa mara ya kwanza kabisa. RAYVANNY ana nyota akitoboa kimataifa. Naona hajatumia nguvu kubwa sana, na ndio hivyo tena, mwamba anaenda mjini. Jamani, maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.